Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Shule sisi ndio tunachimba msingi na watoto wetu ajira hawana. Sasa wakipata ajira watanufaika na sisi tutapata hata chumvi.
Sababu wapo ambao wana mafunzo ya ualimu na wamekosa kazi.
Hawa ni wakazi wa kitongoji cha Kitanga, kata ya Msimbu, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Wameiomba serikali kuwapatia ajira wanakijiji wenye sifa za kufundisha katika shule ya sekondari Kitanga ambayo inatarajia kuanza kufanya kazi mwaka 2024. Ujenzi wa shule hiyo ilianzishwa na wanakijiji wenyewe kwa kuchangishana fedha na kuanza kuchimba msingi ili kuhakikisha wanapata shule ya sekondari katika kitongoji hicho, kwani awali watoto wao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kusoma kijiji jirani. Wanakijiji hao wameshangaa baada ya kuomba ajira ya kufundisha katika mradi ambao walichangishana fedha na kukosa nafasi ya ajira, huku wakiona baadhi ya watu walioomba kutoka maeneo mbalimbali wakipata nafasi za kazi. Hata hivyo, wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia fedha zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo, kwani inakwenda kuwa msaada kwa wanafunzi wa kitongoji hicho na vijiji jirani katika kuhakikisha wanapata elimu katika mazingira rafiki.
Jina naitwa Antoni Matope, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kitanga. Mimi kwa awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kupokea dua zetu na maombi yetu kutokana na changamoto yetu ya elimu kwenda kupata mbali zaidi. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upambanaji wake kwa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wananufaika na matunda ya nchi yao. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Suleiman Jafo, lakini pia Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Msimbu ndugu Mbegu, lakini pia timu ya wakuu wa idara wote wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, kwa sababu hii shule ingeweza kujengwa sehemu yoyote ile katika hii wilaya ya Kisarawe, lakini imependekezwa ije hapa Msimbu. Lakini pia hata Msimbu kuna vijiji vingi, lakini mwisho wa siku shule imekuja Kitanga. Kwa hiyo niwapongeze sana wakuu wa idara, mwisho wa siku mambo yanaenda sawa. Shule kwa hapo awali tulikuwa tunatumia Msimbu na ni na umbali kama wa kilomita 16 na kuendelea. Kwa hiyo zaidi ya miaka 10 tulikuwa tuna plani nyingi ili mradi sekondari iwepo hapa karibu iweze kutusaidia watu wa Kitanga, Luangai, Maguluwe, ili mradi tuweze kuepuka huu umbali hapa. Kwa hiyo tumeanza harakati kwa namna nyingi sana. Tulianza michango ya kawaida, mwisho wa siku tukaanza hatua ya foundation, lakini bado ilikuwa tunakwama kwama. Nadhani hali za wananchi wetu ni chini sana. Lakini nilijaribu kuongea na mheshimiwa mbunge sana. Mwisho wa siku akaniambia, bwana mdogo usiwe na haraka sana, mambo yote yatakaa sawa. Na kweli mimi mambo nayaona yako sawa. Na mwisho wa siku hadi Singenge imelia hapa, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, tumeluka vya kutosha. Kwa hiyo mimi nina furaha zaidi. Tena nafurahi hususa Kitanga sasa inang'ara. Ipo kweli, wapo wananchi waliosomea katika taaluma hiyo ya elimu, lakini pia niombe serikali pia iangalie kwa wakati mwingine, ama itakapotokea hizi fursa za ajira, basi waweze kuwaajiri katika hizo ajira mpya, walau nao wanufaike, hususa wakazi wa eneo husika ili la Kitanga. Itasaidia pia kutia moyo hata kwa wananchi hawa wa kawaida ambao hawajui zaidi yani thamani ile ya elimu. Kwa hiyo akiona mwenzie kweli alisoma mazingira haya haya, lakini mwisho wa siku amekuwa mwalimu. Kwa hiyo hata jitihada za elimu nadhani hususa itakuwa katika Kitanga, Kisarawe na mkoa wa Pwani kiujumla.
Hilo nalizungumzia kiujumla, ningependeza zaidi kwa sababu wapo ambao wana mafunzo ya ualimu na wamekosa kazi. Kwa hiyo kutokana na shule kuwa mpya, basi ilikuwa vizuri zaidi wale ambao hawajapata ajira na wenyewe waingie katika ajira mpya ili waweze kufundisha watoto wetu hapa.
Jina naitwa Esther Raphael, ni mkazi wa kijiji cha Kitanga. Mimi pia kwa taaluma yangu ni mwalimu wa sekondari. Nimehitimu shahada ya ualimu wa sekondari kwa masomo ya historia na Kiswahili. Pamoja na hayo, nimepambana kweli kweli kuomba nafasi, lakini imeshindikana. Ama kwa upande mwingine ni kwamba nafasi labda haikuwa upande wangu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba kama serikali, kama viongozi, watu husika, ngazi mbalimbali, wanifikirie kwa sababu nimepambana, nimeumia kuhakikisha kwamba tunapata hii shule hapa, ili mradi na mimi basi niwe miongoni mwa wale ambao watakuja kutumikia shule yetu hii ya sekondari. Na pia kwa upande mwingine nilikuwa nina wazo kwamba Januari utakapoanza basi niende pia kujitolea, lakini kama pia itawapendeza basi naomba muniajiri, yani munipe ajira ya kudumu hapa hapa maeneo ya nyumbani ili niwe karibu pia na familia.
Mimi naitwa Saidi, ni mshehe. Ni swala zuri, serikali, Rais Samia atufanyie ubora ambaye na wale vijana wapate ajira. Kama mwenyekiti ameoa mwanangu na mwanangu mwalimu, kazi hana, nipo naye hapa hapa nyumbani, ajira hamna. Hilo rais tunamuomba atusaidie.
Noel Lukanuga, Uhondo TV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.